Asanti, asanti, asanti. Ninakusalimu tena jioni ya leo mtazamaji wa Gospel Voice TV, na ninashukuru Bwana kwa ajili yako, kwa kukuweka hai, kukubariki na kuwa amekulinda hadi ubari huu. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Raphael Maina, mimi ni mchungaji kutoka kanisa la CFF Meru, mahali panaitwa Makutano. Na pande hii Bwana wetu Yesu Kristo anatawala katika mioyo yetu. Nimekuletea habari njema jioni ya leo, na niko na imani ya kwamba neno la jioni ya leo litakusaidia. Maandiko inasema ya kwamba Bwana hawezi andaa meza ambayo haina walaji, na kwa hivyo jioni ya leo kuna kitu Bwana anakusudia maishani mwako. Nataka tuombe ndio tuweze kuingia kwa neno. Ni asante Mfalme kwa nafasi hii umenipea. Nakaribisha uwepo wako na nuru ya neno lako katika maisha yangu na maisha ya kila ambaye ananitazama, nikiamini neno hili litatusaidia zote kwa utukufu wako, na ni kwa Yesu Bwana tumeomba na kuamini. Amen. Ninakuletea sehemu ya pili ya ujumbe ambao tuliongea siku ya Jumatatu ama Monday. Ujumbe ulikuwa unasema mambo ambayo yanachelewesha baraka kufika wakati wake. Ni sehemu ya pili ya ujumbe wa mambo ambayo yanachelewesha baraka kufika wakati wake. Tukasema ya kwamba mara mingi Mungu huahidi watu wake baraka, lakini inakosa kufika. Na tukiongea tukasema ya kwamba imeandikwa Hebrews chapter 11 and verse 13. Waibrania 11 mstari wa 13 imeongea kuhusu watu waliahidiwa baraka na Mungu, lakini hawakuweza kuzipata wakati wao, hawakuweza kuzipata while they were still alive. Na tukasema ya kwamba na sisi tusome na wale tumeandikiwa, tusifanane na wao. Na tulisoma kitabu cha Hebrews chapter 5 and verse 12, mahali maandiko inasema ya kwamba wakati nyinyi ninatarajia mkiwa walimu, bado nimepata mkiwa wanafunzi. Kwa hivyo kuna hekima ama kumakinika Mungu anatarajia tutapata ya kutusaidia na kutuwezesha ili baraka zikitamkwa katika maisha yetu ziweze kufika. Hiyo mstari tumekuotia Hebrews chapter 11, hata mwimbaji wa nyimbo za Kikuyu alisema ndungata cia Ngai cia tene ciatũire ciĩtĩkĩtie Ngai, no itiahingĩirio ciĩranĩro, ciakuire o icũthĩrĩirie. Yani waliahidiwa na Mungu, hawakupata hizo ahadi, walikufa kama bado wanatizamia. Na hili ni jambo la hatari katika maisha ya mtu, na ndiyo maana Bwana akanitayarisha nikuandalie hii ujumbe ambayo niko na imani ya kwamba itakusaidia. Tukasema ya kwamba jambo moja linazuia hizo baraka ziweze kufikia mtu wakati wake ni ya kwamba kunyima wenye haja ama watu ambao ni maskini, uwanyime haki zao. Na kwa hivyo wakati unadili na mtu ambaye ni maskini katika maisha, ni vizuri sana ukuwe mwangalifu. Maana tulisoma Yakobo 5 mstari wa 4, ambayo maandiko inasema hivi, Yakobo 5 mstari wa 4, Yakobo 5, angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu. Yaani ya kwamba mtu amekufanyia kazi ukakosa kumpatia mshahara yake, ama ukamwambia nenda nitakutumia. Mtu amekufanyia kazi sio kwa mashamba tu, mtu amekufanyia kazi, ulikuwa umeandika mtu akatoka kwako bila kulipwa, ukamwambia nitakutumania pesa yako, na mpaka wa leo hujamtumania. Miaka 3, miaka 5, miaka 7, miaka 10 imepita. Maandiko imesema ya kwamba nyinyi mliozuia kwa hila, unapiga kelele huo mshahara, unapiga kelele na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Kwa hivyo watu hao, fedha ambazo ulizuilia Zinapigaga kelele zikiwa mfukoni mwako kwa Bwana wa majeshi. Hivi ni kukwambia kuna promotion unatafuta na hiyo kelele Mungu anaisikia. Na Mungu ni Mungu wa haki. Maana maandiko inasema Psalms 50 and verse 6 that God is a righteous judge. Mungu ni Mungu wa haki, atatenda haki. Kwa hivyo utatarajia uinuliwe kimaisha, ili hali naye Mungu anagojea urekebishe makosa uliyofanya ya kumnyima mtu haki. Tukasema ya kwamba mtu yeyote ambaye ulidhulumu, piga hesabu kabisa uone ni nani umregeshe haki yake. Tukasema namba 2 ya kwamba rewarding good with evil. Tulisoma Proverbs 17 and verse 13 ambayo inasema ya kwamba atakayelipa mema kwa mabaya, mabaya haitawahi kosa mlangoni mwake. Atakayelipa mema kwa mabaya, mabaya haitaikosa mlangoni mwake. Kwa hivyo mtu yote ambaye amekutenda wema, mlipe kwa wema. Mtu yote ambaye amekutenda ubaya, mlipe kwa ubaya. Na tukasema namba 3, kukosa kupatia Destiny Connectors misaada. Destiny Connectors ni wale watu Mungu anatuma kuinulia kimaisha, lakini wanakujaga kwako si kama watu watakusaidia, wanakujaga kama watu ambao wako na hoja. Tunaanzia hapo siku ya leo, na nataka tusome kitu kinaitwa kuvunja kiroho, ya kwamba wewe ni chombo. Hii ni point number 4. Ya, inaitwa kwa kizungu spiritual leakage. Wewe ni chombo kinabeba ukuu wa Mungu. Wewe ni chombo kinabeba makusudio ya Bwana. Wewe ni chombo ambacho Mungu anatarajia kitabeba ukuu wake. Mungu ni mfanyi biashara katika uso wa dunia. Na kwa hivyo Mungu anatarajia ya kwamba anytime you are dealing with him, wewe kiroho hauvunji. Ni kama mtu ambaye anaenda mtoni na mtungi ambao uko na mashimo, utashota maji mengi nyumbani ufikishe kidogo. Mungu hataki kuharibu baraka zake. Wewe ni chombo kinahitajika kibebe na kifikishie vizazi vya tatu na vya nne. Lakini ikiwa wewe ni chombo ambacho hakiwezi beba kifikishie vizazi vya tatu na vya nne, kwa nini Mungu akupatie na haitafika hiyo baraka? Hata wewe ukijua mtoto huyu nikimpatia pesa ataiharibu tu, kwa nini umpe hiyo pesa? Utaassume tu useme hakuna haja nimpatie pesa zangu, hakuna haja niharibu jasho yangu. Mungu pia ni baba na anajua sisi kama watoto wake, wewe ni chombo cha aina gani? What kind of a grace, what kind of a power that you can carry. Wewe unaweza beba uzito wa kiroho kiwango gani? Na hii ndio maana kila mmoja wetu anahitajika kujidevelop. Ndio maana mmoja wetu, maana kuna vitu katika haya maisha zitakutishia. Utakutana na vitu zikutishie, na umebeba baraka ya Mungu na mikono, ameweka hiyo baraka mikononi mwako. Ukutane na vitu zikutishie, ufikirie kutafuta msaada kwa shetani akusaidie, maana unaona kama Mungu hataweza hata kuja haraka. Maisha haya, kumbuka, mtu ambaye anaitwa Saul alitumwa kwa vita, na alipofika vitani, jeshi la pande ile la Wafilisti likakaribia, na Samueli alikuwa amemwambia usiingie kwa hiyo vita mpaka nije nitoe dhabihu. Lakini amebeba neno la Mungu, amebeba uzito wa Mungu, ametishiwa na adui. Baraka ile Mungu alikuwa ameweka ndani yake ya ufalme, Mungu anakosania pale kwa sababu ametishiwa, mawazo yake ikabadilika. Kuna vitu Mungu hatarajii akikupatia, utawahi itisha shetani msaada. Ukipewa na Mungu, whatever God has given you, he will sustain it. Ako na uwezo wa kuiwezesha ikamilike. Nataka nikuonyesha mfalme amepewa na Mungu uzito wa ufalme. Maana mfalme si mtu mdogo, lakini ikafika mahali akavuja kiroho. Kuvuja kiroho ni kusema ya kwamba akashindwa kustahimili pressure za kutoka nje, akaitisha msaada kwa shetani, na kutoka hapo wakakosana na Mungu. Kutoka hapo wakakosana na Mungu. Maandiko inasema hivi, Wafalme wa Pili, Second King chapter 16 mstari ni wa 7. Kuna mfalme anaitwa Ahaz, mfalme wa Juda. Huyu mfalme ambaye anaitwa Ahaz, mfalme wa Juda, amepangiwa vita na mfalme wa Israeli anaitwa Remalia. Mfalme wa Israeli akatafuta forces za mfalme mwingine anaitwa Rezin, king of Aram. Mfalme Rezin wa Aram, mfalme Remalia wa Israel wakapanga kupiga mfalme anaitwa Ahaz wa Juda. Na maandiko inasema hivi verse 7, basi Ahaz ambaye amepangiwa vita Akatuma wajumbe kwa Tilgath-Pileseri mfalme wa Asiria, Ashuru, akasema mimi ni mtumishi tena mwana wako. Yani anaambia mfalme mwingine mimi ni mtumishi wako, I am your servant. He is a king ordained by God in Judah, lakini anapofika kuitisha misaada, haitishi misaada kwa Mungu, anaitisha misaada kwa mfalme mwingine wa asili anaitwa Tilgath. Yani ni mtu ambaye amepatiwa kipawa na uweza na Mungu, lakini inapofika ni mambo ya rohoni, atafsiri hii vita inakuja, natakana nifanye namna gani? Alitafuta msaada kwa shetani. Namuita shetani huu mfalme wa Ashuru kwa sababu hakuwa anafaa kuitisha msaada kwake. Unaelewa maandiko inasema misaada yetu hutoka mbinguni kwa Mungu. Na kilichofuata akasema mimi ni mtumishi tena mwana wako. Verse next inasema kwea ukaniokoe mfalme mikononi mwa mfalme wa Shamu. Ati twende ukanisaidie, uniokoe katika mikono ya mfalme wa Shamu. This is a spiritual leakage. Yani Mungu anakupatia vitu, anakupatia uweza, lakini inapofika ni kutafuta misaada, hautafuti misaada kwa Mungu. Unaona ni kama Mungu hatafika on time, unaona ni kama hiyo itasherewesha baraka zako. In fact ita cancel every kind of a blessing, maana umetafuta misaada mahali Mungu hatarajii. Nini kilichofuata? Kwea ukaniokoe mikononi mwa mfalme wa Shamu na mkononi mwa mfalme wa Israeli walioniinukia. Verse next inasema nini? Ahazi akatoa fedha ya dhahabu iliyoonekana katika nyumba ya Bwana. Sikiza vile mfalme anafanya. Akachukua vyombo vya dhahabu ambazo zimewekwa kama hazina katika hekalu ya Bwana, katika nyumba ya Bwana. Alipozitoa akazipeleka kwa mfalme wa Ashuri kuwa zawadi. Yani ni kama kanisa la leo. Ushukue speaker, maana kanisa la leo unaweza kosa dhahabu ndani ya kanisa. Ushukue speaker, ushukue microphone, ushukue kila kitu kiko kanisani cha dhamana, upeleke kwa mtu mwingine ndiye aweze upelekee mganga akusaidie. Hivi ndivyo huyu mfalme alifanya. Alichukua vitu vya dhahabu vya nyumba ya Bwana akapeana kwa mfalme mwingine ili aweze kusaidiwa, na akapeana kama zawadi. Na alichukua the best vitu vya dhahabu akapeana zikuwe zawadi kwa mfalme mwingine. Mstari unaofuata inasema, na huyo mfalme wa Ashuru akamsikia mfalme wa Ashuru, akapanda juu ya Dameski, akautoa, akawahamisha watu wake mateka mpaka Kiri. Tupatie verse 10, tupatie verse 10. Naye mfalme Ahazi akaenda Dameski. Aliposaidiwa akasema, washa niende Dameski kwa yule mfalme wa Asiria aliyenisaidia. Alipofika Dameski, ili aonane na Tilgath Pileseri mfalme wa Ashuru, akaiona ile madhabahu iliyokuweko Dameski. Yani amefika Dameski hivi akakuta kuna madhabahu ingine, akajua kumbe nguvu ya huyu mtu ni hii madhabahu ya huku Dameski. Alipoiona ile madhabahu, na uelewe anahudumu katika madhabahu iliyoko Jerusalem ambayo ilitengenezwa na Solomon. Lakini sasa amefika kule akaona madhabahu iliyokuwa Dameski, akafikiria ni yenyewe imepeana ushindi. Mfalme Ahazi akamletea Uria kuhani namna yake ile madhabahu na cheo chake kama ilivyokuwa kazi yake yote. Yani akaitisha mshoro ashorewe hiyo madhabahu vile imetengenezwa ili ya Dameski ameona. Akasema Uria kuhani ule wa kule kwetu, Uria kuhani atengeneza madhabahu ingine kama hiyo. Verse 11 inasema, naye Uria kuhani akajenga madhabahu sawa sawa na yote aliyomletea mfalme Ahazi kutoka Dameski. Akatengeneza madhabahu ingine kama hiyo hiyo ndani ya hekalu la Bwana. Mstari unafuata, ndivyo alivyoifanya Uria kuhani iwe tayari atakaporudi mfalme Ahazi kutoka Dameski. Verse 12 inasema, na mfalme aliporudi kutoka Dameski, mfalme akaiona ile madhabahu, mfalme akaikaribia madhabahuni na kutoa sadaka yake juu. Yani hekalu moja likawa sasa na madhabahu mbili. Madhabahu moja ni ile ya Mungu, madhabahu ya pili ni kama ile ameiona kule Dameski. Turuke verse 15.
Maandiko inasema Mfalme Ahazi akamwamuru Uria kuhani. Sasa ameiona ile madhabahu na akatoa sadaka zake, kisha akatoa amri kwa mfalme, kwa Uria kuhani, akasema juu ya madhabahu hiyo kubwa uiteketeze sadaka ya kuteketezwa ya asubuhi. Yaani hiyo madhabahu tumejenga inayofanana na ile ya Dameski. Uelewa madhabahu ya Dameski si oda ya Mungu, ni oda ya mfalme. Lakini hii madhabahu ambayo iliyokuwa kwa hekalu ndio ilikuwa imetengenezwa na oda ya Mungu. Akasema sasa kwa hii madhabahu ambayo tumetengeneza uiteketeze sadaka ya kutekelezwa ya asubuhi na sadaka ya uga ya jioni na sadaka ya mfalme ya kuteketezwa na sadaka yake ya uga. Yani sadaka zote zitolewe pale kutoka hapo, pamoja na sadaka ya kutekelezwa ya watu wote wa nchi. Everything that people will bring in as an offering itolewe kwa hiyo madhabahu, si ya Mungu tena, itolewe kwa hiyo madhabahu, na sadaka yao ya unga na sadaka zao za kinywaji. Na mstari unaofuata unasema ukanyunyizia juu yake damu yote ya sadaka ya kuteketezwa na damu yote ya dhabihu, na bali madhabahu ya shaba, yani ile madhabahu ya Mungu ile ingine. Maana sasa hekalu iko na madhabahu mbili, kuna moja iko kona ile ni madhabahu ya ile tumetengeneza ya Dameski, na kuna madhabahu ingine iko kona hii iliyokuwa madhabahu ya zamani ambayo Mungu ameamurisha. Akasema bali hiyo madhabahu ya shaba ya Mungu itakuwa kwangu mimi ili nikaulizie Mungu. Yaani ibaki tu hapo, nikaulizie Mungu. Huyu ni mtu ambaye amedivert sadaka zote za Mungu zitolewe kwa madhabahu ingine, lakini hiyo madhabahu ya Mungu bado anaihitaji. Ya kwamba nikihitaji kuuliza Mungu, nitauliza kwa ile madhabahu. Nikwambie hivi, mtu yeyote mwenye madhabahu mbili, ukweli ni ya kwamba baraka zako zitachelewa kufika. Kama huyu mfalme ametengeneza sasa kwa madhabahu mbili. Madhabahu mbili haziongei lugha moja. Moja inakuongelesha kivyake na hiyo ingine inaongea kivyake. Yaani uko na madhabahu ya Mungu ya kutolea, ya kuuliza Mungu, na uko na madhabahu ingine ya kutolea sadaka. Yaani madhabahu ya Mungu ikikuongelesha itakwambia afadhali utubu kuliko utoe sadaka. Madhabahu hii ingine nayo inakwambia afadhali utoe sadaka kuliko utubu. Sasa utaanza kupata mixed reactions. Madhabahu ya Mungu inakwambia ukikosana na pasta rudi kwake utubu. Madhabahu ya Dameski inakwambia ukikosana na pasta hama kanisa. Unaongeleshwa mara mbili. Madhabahu ya Mungu itakwambia wewe zalishia Mungu matunda. Madhabahu hii ingine inakwambia Mungu hahitaji matunda, hata ukitoa sadaka inatosha. Madhabahu ya Mungu inakwambia tubu, nyenyekea na ukue uende katika mienendo Mungu ameweka. Madhabahu hii ingine nayo inakwambia hakuna haja ya kutubu, wewe mwenyewe unatosha, na hata wakikuongelesha hivyo wanakuona ujinga. Madhabahu ya Mungu inakwambia usihonge, uokoe nafsi. Ya hii ingine nayo ya Dameski inakwambia honga uokoe masaa. Yaani unakuta kutoka pale una mixed reaction. Na hivi ndivyo huwa inafanyika kwa wale watu wako na madhabahu mbili, ya kwamba on Sunday huko kanisani, alafu midweek ama katikati ya wiki umeenda kwa waganga ama kwa diviner. Kutoka hapo zile baraka Mungu alikuwa amekuwekea zinachelewa kufika. Unakuta ya kwamba wewe umekimbia kila kona na kila mahali ukijaribu kutafuta misaada, ukijaribu kutafuta solution, but there is no solution at all in your life. Na ni nini imesababisha? Ni mtu kuwa na madhabahu mbili. Let me tell you, mtu yeyote ako na madhabahu mbili hapatagi baraka wakati wake. Unaweza kuwa kwa kanisa, wewe niambie itafanyika namna gani? Nyinyi ni washirika wa kanisa moja, hata tuachane na washirika, mnafanya katika kwaya moja, mnakuja practice the same wakati mmoja, muko kwa practice ya kwaya, mnaombewa na mchungaji mmoja, mnasimama kwa madhabahu moja, mkiimba nyote wawili, ama kwenye kikundi cha kwaya, Mnaimba pamoja, mnakuja practice pamoja, mnafuga pamoja, mnaombewa na mchungaji mmoja, mnaserve kwa kanisa moja, alafu unakuta ya kwamba Mungu akachukua huyu akabariki, akaruka watatu, akachukua huyu mwingine akabariki, akaruka wawili, unakuta kwa kwaya mzima iko na watu 15, watu 20, Mungu amechukua watu watatu akabariki, hao wengine akawaacha. Ni kwa sababu hata kama mnatumikia mahali pamoja, huenda muko na miungu mara mbili, ama kuna wengine wako na Mungu mara mbili. Ya kwamba anaamini yako pale, lakini anasema na mimi niko na kanisa ingine mahali pale. Hii ni ya kuja tu kwa ajili ya kuiba Sunday, lakini nikiwa na sadaka zangu kama huyu mfalme ambaye anaitwa Ahaz, uko na mahali pengine pa kupeleka sadaka. Kinachozuia baraka za watu kufika wakati wake ni watu kuwa na madhabahu mbili. Kama uko na madhabahu mbili, na kuomba kwa jina la Yesu, uhame leo ubakishe madhabahu moja, maana pasipokuwa na hivyo utagojea Mungu mpaka uone kama Mungu huwa anadanganya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ningependa kukuambia kando na hilo, jambo lingine ningependa kukuambia linachelewesha baraka kufika wakati wake, ni tabia ya moyo wako, condition of your heart. Moyo wako umeuweka namna gani? Kuna mioyo Mungu anatarajia sana ibadilike. Nirudi kwa ile mstari ambao tumesema Yakobo James chapter, tumesema ni Yakobo ngapi? Yakobo 5 mstari ni wa 4. Ama turudi kwa ile si Yakobo, Waebrania 5 mstari wa 12. Wakati nilikuwa natarajia nyinyi ni walimu. Waebrania 5 mstari wa 12. Wakati nilikuwa natarajia nyinyi mtakuwa walimu, nimegundua ya kwamba bado nyinyi ni wanafunzi. Moyo wa mwanadamu Mungu huangalia sana. Na kwa hivyo kila mtu ambaye anatembea na Mungu anafaa aelewe kwa Mungu kuna vitu vya dhamana. Mtu yeyote ambaye anatembea na Mungu uelewe vitu vyote kwa Mungu hazitoshani. Kuna vitu vya dhamana kwa Mungu na kuna watu wa dhamana kwa Mungu. Kuna vitu Mungu anaheshimu zaidi ya vitu zingine. Kuna vitu macho ya Mungu inaangalia zaidi. Na kwa hivyo kama moyo wako hautaweza kuelewa zile vitu Mungu anaheshimu, utakuta ya kwamba Mungu atajizuia kupeana baraka ubarikiwe wakati wako ukifika, akigojea moyo wako ukue set kwa hiyo condition. Kwa mfano, ikiwa wewe ni mtu ana madharau mingi sana katika misingi ya ndoa, na Mungu huheshimu ndoa. In fact, moja ya zile vitu Mungu huangalia zaidi katika uso wa dunia ni ndoa. Kwa sababu gani? Amesema yeye mwenyewe, I hate divorce. Mungu mwenyewe hataki divorce. Na akasema namba 2 ya kwamba I hate violence in marriage. Mungu anachukia vita inapofika ni kwa misingi ya ndoa. Na anasema ya kwamba anahitaji watu wafanye harusi ili azaliwe watoto ambao ni wacha Mungu, azaliwe watu ambao watasikia sauti ya Mungu kwa masikio yao. Alafu yeye mwenyewe umelia kwa Mungu, unamwambia Mungu, naomba unibariki. Akitizama moyo wako aone ile pesa unaitisha nikimpea huyu, ndoa yake inavunjika. Ukweli ni ya kwamba Mungu hatapeana. Atachelewesha hiyo baraka mpaka ufikishe miaka 70. Maana anajua akikupea pesa ya kwenda kufanya biashara China, ukileta mizigo hapa Kenya ukiwa na miaka 32, ndoa yako itavunjika. Maana utaenda China mwezi urudi, watoto ndio wako class 1, class 2. Hakuna mtu atawapeleka Sunday school, hakuna mtu atawapeleka kanisani. Mungu anasema hapana, wacha tugojee huyu apewe pesa tu ya kufanya biashara ya hapa kidogo kidogo, ndio wasikose chakula, lakini hauwezi pewa pesa mingi ya kukupatia capital ya kwenda China. Maana Mungu anajua ukienda China kutoka hapo watoto wamepotea njia, hawataenda kanisani tena, ya kwamba pia wewe mwenyewe utatoka kwa njia za Bwana. Lakini Mungu anaangalia, anajua nikimpatia hii pesa akiwa na miaka 65. Miaka 65 ni kusema ya kwamba amemaliza kulea watoto wote wameenda kwao, hata washaoleka. Miaka 65 ni kusema ya kwamba hata akipata pesa mingi hawezi vuja ndoa. Sasa kutoka hapo Mungu anasema apewe pesa akifikisha miaka 68, maana ataenda China alete vitu, lakini hawezi vuja ndoa. Lakini ukipatiwa pesa mingi ukiwa na miaka kidogo, Mungu akishajua hivyo, ajue condition of your heart, kuna vitu haiwezi stahimili. Ya, ajue baraka kubwa Mungu akipeana itasababisha doa ivujike. Mungu atazuia. Na hii ni kusema ya kwamba moyo wako hauko sawa. Mungu akijua ya kwamba nikimpatia hizo vitu anaitisha saa hii, hatarudi kanisani tena. Mungu ako na haja na, nimesema kuna vitu Mungu ambaye ana esteem sana, na nikasema moja ya hizo vitu ni ndoa.
Kitu ingine ni uhusiano wako na Mungu, personal relationship. Wewe na Mungu mnapelekanaga namna gani? Mungu anajua huyu ni mtu mzuri ananitafuta kwa maombi, huyu ni mtu mzuri kanisani anasaidia kazi yangu, huyu ni mtu mzuri ana heshima na wazazi na watu wote. Alafu Mungu anajua ukipata baraka kubwa hautakuwa na heshima na mother in law. Kutoka hapo Mungu anaona ya kwamba agojewe mpaka mother in law amalize miaka yake ya kuishi duniani. So unakuta unapewa baraka mother in law akiondoka duniani na miaka 100, na sasa wewe uko na miaka 35. So unajua utagojea another 65 years ndio Mungu akubariki. Hii ni kusema nini? Ni kusema ya kwamba uangalie the condition of your heart. Hii ni kusema ya kwamba kama moyo wako hauwezi beba baraka kubwa, Mungu anaupima, anajua wewe ni mwanafunzi bado, wewe sio mwalimu. Hebrews chapter 5 and verse 12, ya kwamba ninagojea muhame katika kiwango cha wanafunzi muigie walimu. Wanafunzi ni kusema ya kwamba unafaa kufundishwa basic, zile vitu Mungu anashikilia. Kwa mfano, Mungu anajua ya kwamba kuna baraka ukipewa haukanyagi kanisani tena. Maana unasema malori ya inayopakia mizigo kwangu dukani ilikuja jana jioni ikalala dukani, na sasa leo ni Sunday, lazima nifungue duka masaa kama 4 nipakie hiyo malori iende, ndio mizigo ya watu isishelewe. Na hiyo masaa ya Sunday ndio siku yako ya Sabato. Ndio ile siku Mungu anajua hawa ni watoto wangu, wanafaa kwenda kwa nyumba yangu, wanishukuru na waniabudu na nipate ushirika na wao. Na Mungu anajua ya kwamba akikupatia hiyo baraka kubwa unataka, malori ikwame Sunday, utafungua duka. Sasa kutoka hapo, hata kama wewe ni ndiye Mungu, unaweza fanya nini mtu kama huyo? Unasherehesha baraka yake mpaka miaka yake isogasoge. Maana kuna miaka ukiambiwa ufungue hiyo unakosa kufukuzana na pesa mingi, maana miaka ishasonga. Mungu anataka uhusiano wako na yeye udumu. Na kwa hivyo the condition of your heart matters. Katika kitabu cha Deuteronomy chapter 28, Kumbukumbu la Torati, anasema na hizi baraka zitafuata mkitii. Mungu anajua ya kwamba ikiwa wewe kubarikiwa kwako utakuwa na misingi ya kutii, yani hakuna mtu utaheshimu, kila mtu utamuongelesha vile unataka. Kwa lugha nyingine wanasemanga nitakupiga na nikulipe. Yani ati ukibarikiwa na Mungu kuna baraka ikifika kwako unaweza piga watu na uwalipe. Kutoka hapa Mungu anazuia hiyo baraka, maana ni system ya Mungu kuweka watu waheshimiane. Anajua ya kwamba kuna baraka nikikupea, hakuna mtu mzee atakuongelesha. Watu wote wazee hata wajaribu kuleta neno la aina gani kwako, utawaangalia hivi na uwateme chini kama mate. Ukishindwa hawa wananiongelesha. Hata mwingine alienda kushauriwa na babake, akaambiwa, kijana, mimi nimeshtuka kwa sababu ya vile umenipita na gari pale kwa puroti, umekimbia bio na mtu akiwa na gari hakibiagi hivyo. Akashaka sana, akauliza babake, baba, nikuulize, wewe saa hii uko na 72, mimi niko na 31. Sasa unaishauri na wewe mwenyewe hauna gari. Sasa hiyo madharau ndio Mungu huwa anaangalia, anaweza kukunyima baraka. Ajue sasa ukipewa gari na miaka hiyo uko nayo, utatukana hata wazazi, hakuna mtu utaheshimu tena. Ni kukwambia ya kwamba condition of your heart matters so much when it comes to blessings. Kuna baraka Mungu anajua akiashiria uhusiano wako wewe na yeye umepotea. Kuna baraka Mungu anajua akikuashiria ya kwamba utaoa wasichana wote wa mji, na Mungu alisema ya kwamba one wife for one husband. Sasa anajua ya kwamba ukishika baraka ya aina hii katika hii miaka uko nayo, wasichana wote wa kijiji utawaharibu, na wengine hata hawatamaliza shule. Maana Mungu anajua, anaangalia condition of the heart. Kinachozuia baraka kuashiriwa wakati wake ni condition of the heart. Unakuta moyo wako hauna capacity ya kubeba hizo baraka, na ukiashiwa baraka at that level, ina maana ya kwamba utasumbuana na watu wengi. Na nimesema number 2, spiritual leakage. Ukipatiwa hiyo baraka, chombo chako cha kiroho hakina uwezo. Kukosa uwezo ni kusema ya kwamba utauliza shetani misaada wakati changamoto itakuja. Kama huyu mfalme anaitwa Ahaz, aliuliza misaada kwa shetani, na hiyo ni chukizo kwa Mungu. Ikiwa ni Mungu amekusaidia, anatarajia mtembee na yeye mpaka mwisho. Nataka nikuombee. Nimekuambia vitu kama 5 zinazuia baraka zifike wakati wake. Nimesema spiritual leakage, nimesema condition of your heart, rewarding good with evil, failure to give light To the poor and failure to give aid to destiny connector. Hizi vitu tano jipime nazo, alafu uone ile kazi Mungu atakufanyia. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa ajili ya hii nafasi umenipea ninene na mjakazi wako. Niko na imani ya kwamba maisha yake itabadilika na ataona wema. Maandiko inasema hautumani neno lako bure. Kuna mtu baraka zake zimechelewa, na niko na imani ya kwamba hili neno litamsaidia. Ninaomba umfungulie sasa na umuinue na umhekimishe, maana neno lako ni nuru katika maisha yetu, na watu wako wataelewa changamoto ambazo zinasababisha baraka zao zishelewe. Ni asante kwa sababu kuna mtu umeokoa jioni ya leo, na ninaamini nuru yako itatuangazia sote. Uinuliwe na uhimidiwe, na ni kwa Yesu Bwana tumeomba na kuamini. Amen. May God bless you, may God be with you, may God keep you. Mimi naitwa Pastor Raphael wa kanisa la CFF Makutano Meru, na Yesu ni Bwana. Ukitaka kunifikia unaweza nipata kwa hii namba 0725 947795. Ukitaka kunifikia unaweza nipata kwa namba 0725 947795. May God bless you and have a wonderful night in Jesus' name. Amen. Bye bye. May God be with you.